Hello ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi mnanijua kwa jina la Trizzie Magno. Niko hapa kutoka kwenye headquarters za Dienacademy, specifically kwenye maabara ya skills za ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Leo hii kuna kitu kimoja muhimu sana ningependa kushare na nyinyi. Ulimwengu wa ujasiriamali, hasa tukifocus kwenye kiwanda cha blockchain, specifically katika engo ya cryptocurrencies, kimekuwa ni kiwanda ambacho katika misimu tofauti tofauti kimekuwa kikipata engagement na feelings za aina tofauti tofauti kutoka kwa wadau ambao wapo au waliokuwepo na wengine wanategemea kuwepo. Sasa ningependa kukupatia hint moja muhimu sana ambayo nimekuwa nikiongea kwa kila wakati. Ulimwengu wa sarafu digitali sio ulimwengu wa miujiza. Ni ulimwengu ambao upo katika stage zile zile za ukuaji wa teknolojia katika engo tofauti tofauti, hata katika masuala ya fedha. Sasa unapotaka kujiengage na ulimwengu huu, hasa katika vipengele kama vya cryptocurrencies, yani sarafu digitali, ni muhimu sana ukaweza kujua nature ya biashara ambayo unaenda kudeal nayo, ili sasa malengo yako na mipango yako pamoja na ile risk appetite unayokuwa nayo iendane hasa na namna uhalisia wa sarafu digitali ulivyo, lakini isije ikatokea ukaingiza hisia katika engo ya kwenda kuengage na hiki kiwanda cha sarafu digitali. Mara nyingi ukiingiza hisia katika kiwanda hiki, matokeo yake huwa si mazuri kabisa, kwa sababu cryptocurrencies zinavyofanya kazi au nature yake ilivyo, wewe unaweza ukazielewa halafu ukafit kwenye mfumo na ukafanya hii biashara bila pressure yoyote, lakini unapokuja kuingiza hisia binafsi kwamba ukiexpect kwamba crypto inaweza ikafit kwenye hisia zako, automatically utaenda nje kabisa ya expectation. So the best way for you to get engaged well with this crypto industry without having a pressure ni wewe kuielewa vizuri hii biashara. Na sasa nimekuwa kwenye kipindi fulani ambacho nakumbuka ukienda kwenye social networks zangu kupitia Facebook niliweka article mwaka 2023, kama sio sikosei, ilikuwa ni mwezi February. Niliongea nikasema mwaka 2023, 24, 25 itakuwa ni miaka ambayo kwa kiasi kikubwa sarafu digitali zitakuwa zinapanda, na kipindi kile wakati naongea sarafu nyingi sana zilikuwa ziko bei chini, na nilitoa ushauri kwamba kabla ya mwezi wa 9 mwaka jana, jitahidi uwe umeshanunua sarafu zile ambazo unahitaji kuzinunua kama ni mtu ambaye ni short term investor. Lakini kwa long term investor, no pressure, you can just keep on buying according to your strategy. Na watu wengi sana tumekuwa tukishuhudia wakitumia a dollar cost averaging strategy kwa ajili ya kufanya investment ya muda mrefu. Sasa ukiangalia sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakipost, hii coin inapanda, anakuwa anafanya timing akiexpect kwamba hii coin itafika hapa au itafika hapa au labda itafika bei ya juu pale, mimi ninunulie hapa au nitachelewa, ambao hiyo especially watu tunahitaji ni fear of missing out au ni FOMO au FOMO watu wengine wanaopenda kuita. Sasa ukishakuwa kwenye state ya FOMO mara nyingi huwa unapelekea kuwa na ile issue ya kuhunt market. Sasa unapo hunt market na wakati unajua uhalisia kabisa there is nobody in this world who can beat the market, automatically wewe utakuwa unafanya betting. Sasa ushauri mwepesi sana, kwa mfano sasa hivi ukiangalia watu wengi sana ambao walikuwa wakinunua crypto wakiwa wanahamshana kwamba hii coin inapanda hivi, kiamka hivi ndio moja kwa moja tumeona Bitcoin ikipanda all the way to 70 something US dollars. I was seeing so many people wana post screenshot, lakini watu wengi walikuwa wananiuliza, bro, mbona wewe ni mtu wa crypto alafu then haupost hizi bei zinazokuwa zinapanda? Mimi nikamwambia, mtu mmoja aliniuliza, nikamwambia I cannot be posting everything ambacho ninajua kitatokea na ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi. Coin bei zake zinabadilika every time. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye biashara kama my main business. So ninachokuwa na kiripoti mimi ni vile vitu vya msingi sana ambao vinahitajika kuwa reported, especially vinavyoweza kumsaidia mtu kuweza kujua uelekeo wa biashara. Na ndio maana unakuta kwa mfano sasa hivi mtu anasema sijui ninunue Bitcoin kama inapanda, sasa hizi imeshuka iko dola 62,000 kutoka dola 70,000 na kitu, mtu amechanganyikiwa, hold au nifanye nini? Sasa hiyo yote inakuja kwa sababu mtu unapoingia kwenye hii biashara unashindwa kutofautisha kati ya miluzi na taarifa za msingi ambazo zitakusaidia kufanya maamuzi. Let's go to the basics. Cryptocurrencies ina phase zake. We have a extreme price season, we have a price correction season, we have a stabilization zone, and also we have something called continuation phase. Sasa ni vizuri wewe ukajua ni phase gani ambayo unafaa kujengea uchumi wako. Mimi watu wengi ambao na deal nao ni wale watu ambao wanataka kufanya investment in a long term perspective, kwa maana kwamba hizi fluctuations za bei za hapa na pale za kila siku is not our concern.
Our concern is how the project is solid enough to be excelling in the future. Na nishaelezea hapa nyuma nikaongea kwamba unapotaka kununua project, especially kwa wale investors wa muda mrefu, kuna vitu vya kuzingatia: community engagement factors, tokenomics, technology behind the project, and viangalie hivyo vinakaa vizuri, basi get in the project. Na pia make sure unakuwa na strategy nzuri ya kuinvest. Sasa hizi tuna vitu kama staking na yield farming. Tafuta coin nzuri, tafuta token nzuri ambayo ina future, inunue ikiwa katika price nzuri, iweke fixed account, forget it, endelea na mambo mengine. Choose a wallet ambayo ni nzuri. Kwa mfano sisi tunaipenda Inkryptus wallet, but you can choose any wallet that you want. But for us as a Diena community, our first recommendation is Inkryptus wallet kwa sababu iko na options tofauti tofauti na products nyingi ambazo unaweza stake ambazo zinaweza kupatia faida nzuri. Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa uende. You have to know kwamba wewe una engage katika biashara ya crypto ukiwa na goals zipi, na goals zako lazima ziwe compatible na nature ya biashara husika, lakini usije ukaanza kuset goals zako ukiwa na mategemeo yako binafsi ukataka soko likufuate wewe unavyotaka. That will never happen. Kwa hiyo tuachane na mambo ya pressure. You will never see me posting kwamba Bitcoin imefika dola 70,000, dola 30,000, dola 40,000. I cannot be doing that kwa sababu automatically kuna watu wengi sana ambao wananifuatilia. Nikifanya hivyo nitawafanya watu wafanye maamuzi ya mihemko wakiamini kwamba this is the time to buy, lakini mimi I always recommend nunua assets zikiwa bei chini, na ukitaka kuenjoy hii biashara never be considerate with the minor price fluctuation, kwa sababu you're not a trader at the end of the day. Na I know most of us we cannot handle the pressure of being traders. Kwa hiyo kwa wewe, kwa sababu ni mtu ambaye una focus na long term investment, then buy the crypto when they are at smaller price. Nunua, ziweke fixed account kama zinaruhusu hiyo protocol kutokana na aina ya asset ambayo unainunua, ziweke fixed account, interest toa, ifanyie mambo yako mengine, au compound as much as you can. In 5 years to come you'll be speaking a different language. As now tunavyoongea, Bitcoin kutokea mwaka 2011 imepanda kwa zaidi ya asilimia milioni 100, ambao every crypto Bitcoin au single dollar ambao uliinvest mwaka 2011 una zaidi ya dola milioni 1 sasa hivi. Lakini yote hii imekuja kutokana na patience, si kwamba ile unanunua unauza, unanunua unauza, unafukuzia soko, you will never make it. Au ukiangalia BNB mwaka 2018 ilikuwa 0.1, sasa hivi dola 300. Sasa that is reasonable and it's good for those people who are having a long term perspective. Hawawi fluctuated na jinsi price now fluctuate. You can never win in crypto business kama utakuwa unabadilika perception yako ya investment kama ambavyo bei ya crypto inabadilika. Don't do that. Kwa hiyo karibu sana Diena Academy, tutakufundisha, tutakuelekeza, tutakufungulia mwanga ili ujue ni namna gani au ni namna gani ambayo inakufiti wewe na namna ambayo ni sahihi ya wewe kwenda kuengage na ulimwengu wa sarafu digitali, lakini sio sarafu digitali tu peke yake, bali pia kwa teknolojia zote ambazo zinahusiana na blockchain technology ambazo zinaweza kusaidia kukufaidisha kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano mambo ya non fungible tokens almaarufu kama NFTs, kuna mambo ya mawasiliano yenyewe kwenye blockchain technology tunaita kama metaverse, na kuna GameFi etc. Tutakufundisha namna gani unaweza benefit katika engo tofauti tofauti kupitia hivi vitu, lakini all in all you have to get a proper foundation education ya kudeal na cryptocurrencies kwanza, ukiwa unajua nini maana ya blockchain. My name is Triz Magno, karibu sana Diena Academy. See ya.